Leo nataka nikuulize swali la kizushi. Swali la kizushi kabisa, sijui kama unalijua swali la kizushi. Unajua wewe maswali ya kizushi? Hebu sikiliza hii. Hivi wewe unaishi ama upo? Unaishi ama upo tu? Unajua tofauti yake? Eh? Kuishi na kuwepo kuwepo tu. Huwa nasikia watu wakisema, bado nipo nipo kwanza. Mtu anauliza umeoa? Bado nipo nipo kwanza. Kwa hiyo uelewe hapo kwamba anaelewa maana ya kuishi au kuwepo kuwepo. Ndugu yangu, kuwepo ni kuamka kila siku bila shauku yoyote. Unaamka, unaenda kazini, unakula, unarudi, unalala, unaamka, hivyo hivyo. Yani ni mzunguko ule ambao hauna shauku yoyote, hauna lengo la aina yoyote, wala hauna msisimko. Ukiona wewe unaamka, unaenda kazini, unarudi na huna msisimko wowote wa maisha, ujue hauishi, upo tu. Lakini kuishi ni kinyume sasa na hiyo. Kuishi yani unaenda nje ya hiyo ratiba. Unakuwa na kusudi maalum, unakuwa na ndoto maalum ya kufanyia kazi. Unashukuru kwa kile ambacho, kwa uhai ambao umepata. Unafurahia safari yako ya maisha kwa ujumla, na unafanya maamuzi kulingana na kile unachokifikiri kwamba ndio nafsi inavyokutuma. Kwa hiyo mtu anayeishi yeye huwa anakuwa hai katika moyo, anakuwa hai katika nafsi pia na akili yake. Lakini mtu ambaye yupo yupo, nafsi yake na akili yake inakuwa imekwisha kufa. Hebu jiulize ndugu yangu, wewe unaishi kwenye mzunguko upi? Mzunguko huo usio na msisimko au mzunguko huo wenye msisimko? Na maamuzi, kumbuka, ni wewe. Basi leo ninakuletea mambo manane ambayo yanaweza kukufanya wewe usiishi, yakufanya wewe uwepo uwepo tu. Mambo manane. Naomba uyasikilize kwa makini ili tuweze kufanya marekebisho endapo wewe uko kwenye ile kundi la watu ambao wanaishi, amini wapo wapo tu, ili uweze kuishi mara moja. Jambo la kwanza la mtu ambaye anaweza kushindwa kuishi badala yake akawepowepo ni ile hofu ya maoni ya wengine. Kuwa na hofu ya maoni ya wengine, kwamba umepanga kufanya jambo lako, lakini kila unapotaka kufanya, sijui atasemaje, sijui atasemaje, atasemaje nani? Atasemaje nani? Jambo ni la kwako. Kwa nini useme sijui atasemaje? Kwa nini ufikiri mtu atasemaje? Kwa sababu ile jambo ni la kwako wewe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaishi huku ana hofu ya maoni ya wenzake, lazima yeye hawezi kuishi. Lazima maisha yake hawezi kuwa na msisimko. Maisha yake yanakuwa ni ya mzunguko tu wa kila siku, kuamka, kula, kuamka, kulala, hivyo. Mtu ambaye haishi, yupo yupo tu, ana hofu ya maoni ya wengine. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likakufanya wewe uwe hauishi, upo upo tu, ni kutojijua na kutojitambua. Yaani thamani yako wewe unatakiwa ujue wewe kwanza. Na ukijua thamani yako utafanya wengine waweze kujua na kutekeleza kulingana na thamani yako. Lakini kama wewe mwenyewe hujui thamani yako, hakuna mtu mwingine ataweza kwenda kuijua thamani yako. Sasa wapo watu ambao wala hawajitambui. Yeye unakuta mtu ni ana talanta fulani labda ya muziki, lakini kwa sababu hajitambui kama ana hiyo talanta, anaishiishi tu vile ambavyo anaishi. Yani anakuwa kuwepo tu. Anaweza kuwa anafanya kazi fulani, kumbe angeweza kwenda kwenye muziki labda, kwa sababu talanta yake ni ya muziki, angefanya vizuri zaidi. Lakini hajitambui wala hathamini kile ambacho yeye anacho. Hiyo ni shida ya pili. Lakini shida ya tatu ni kujilinganisha na wengine. Wapo watu ambao hata akitaka kufanya kitu, lakini unamwona yule alivyo, yule ana hela kweli, yule ameenda shule kweli, yule familia yao iko kama hivi. Unafanya kazi ya kulinganisha na wengine badala ya kuthamini kile ulicho nacho wewe na ukakifanyia kazi kwa uhalisia unaotakiwa. Kujilinganisha na wengine kuna kufanya wewe usiishi, kuna kufanya wewe uwepo tu, yaani utimize masaa yaishe tu, unakuwepo tu. Kujilinganisha na wengine. Tuache kujilinganisha na wengine, so long as kila mmoja ana ndoto zake. Wewe tekeleza ndoto zako. Wewe unajilinganisha pengine mwizi, sasa wale wako hivi, pengine wezi tu, pengine matapeli. Unataka na wewe ujifunze utapeli, ujifunze wizi? Fanya yale ambayo ni ya kwako, acha kujilinganisha na wengine. Lakini shida nyingine ambayo inafanya watu waendelee kuwepo kuwepo tu badala ya kuishi ni kukosa uthubutu wa kubadili maisha. Wakati mwingine umetambua Umejitambua kabisa, mimi ni mwanamuziki bwana. Mimi naweza kurap hapa. Mimi naweza kuimba nyimbo za namna hii. Mimi naweza kufanya jambo fulani. Lakini kwa sababu huwezi kuanza, huwezi kuthubutu ukaanza, unabaki pale pale ulipo. Kwa hiyo ili uweze kuishi lazima uthubutu. Hata ukiwa na ndoto yako, halafu kama hujathubutu kuanza kuitekeleza, unafikiri itashuka yenyewe? Ndoto haishuki, haitekelezwi kama mvua, ikashuka kama mvua inatoka kwa Mungu, hapana. Lazima wewe mwenyewe uamue kutekeleza, na ukiamua kutekeleza lazima uchukue hatua, uchukue uthubutu. Kukosa uthubutu kunafanya watu wengi wabaki kuwepo tu, wa exist tu. Lakini pia kukosa nidhamu ya kujifunza, hiyo ni shida ya tano. Watu wengi ambao wapo wapo tu hawana nidhamu ya kujifunza. Wao kila kilichoko ni sawa tu, ajue sawa, asijue sawa. Yaani kujua na kutojua kwake ni sawa tu. Hataki kujifunza mambo mapya. Ulimwengu unabadilika kila siku. Kila siku ulimwengu unabadilika. Ulimwengu tuliokuwepo sisi wakati huo na ulimwengu ulioko wewe sasa ni ulimwengu tofauti kabisa. Kwa hiyo ili uweze kufiti kwenye ulimwengu wa sasa, lazima ujifunze mambo mapya. Na uzuri siku hizi namna ya kujifunza ziko nyingi, mitandao iko mingi. Unaweza ukatumia mitandao, unaweza ukatumia vitabu, unaweza ukatumia mambo mengi sana ya kufanya wewe ujifunze vitu vipya ambavyo wewe hukuwa navyo kabla. Sasa wale ambao wana uvivu wa kujifunza, sasa mimi nimeogopa umande, nimeogopa umande. Sasa wewe endelea kuogopa umande, acha kuthubutu kujifunza, utaendelea kubaki hivyo hivyo, utakuwepo kuwepo tu, utaishi maisha yasiyo na msisimko, maisha yasiyo na furaha yoyote, maisha yale ya mazoea tu, kuamka kulala, kuamka kula kulala, hivyo hakuna msisimko, hakuna kitu kipya unakwenda kukifanya. Kukosa uthubutu wa kujifunza. Lakini nyingine, kutochukua hatua. Kuna tatizo lingine la kutochukua hatua. Kuna watu wazuri sana wa kudrafti mipango, taenda hivi, taenda hivi, ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi. Lakini mwambie achukue hatua, hana hatua anaweza kuchukua. Sasa usipochukua hatua, yani haiwezekani tu. Utaishi, utakuwepo kuwepo tu, huwezi kuishi. Utakuwepo kuwepo tu kwa sababu hakuna kitu kitaleta msisimko. Lakini unapowaza jambo lako, unapotengeneza mpango wako, alafu uamue kuchukua hatua, hapo ndio maisha yanaanza kuleta maana. Maisha yanaanza kuleta thamani, maisha yanaanza kuleta msisimko. Lakini unapokaa huwezi kuchukua hatua, hakuna jambo linatokea automatic, hakuna. Asikudanganye mtu. Hata uombe sala zote, hakuna jambo linatokea automatic. Mungu anasema kazi na sala, kazi na sala, au sala na kazi. Sali, lakini lazima ufanye kazi. Na ndio maana hata Mungu lazima tumuombe. Mungu anajua shida zetu, anaweza kutekeleza tu bila kusema lolote. Lakini kwa sababu sala na kazi, kwa hiyo lazima tumwambie Mungu. Tuseme, Mungu tunajua uwepo wako. Mungu tunajua unaweza kufanya hivi, naomba nifanyie hiki. Huku unaendelea kutekeleza, afu Mungu abariki ile kazi ya mkono wako. Kazi na sala. Kwa hiyo kutokuchukua hatua kuna kufanya wewe uexist, usiishi. Lakini shida nyingine iko kwenye kuzungukwa na watu wenye mtizamo hasi. Mara nyingi aina za marafiki wao, nasema mara nyingi sana hii. Aina za marafiki zinatuponza. Aina za watu wanaotuzunguka inatuponza. Ukizungukwa na watu tu ambao wao hawana maendeleo yoyote, hawawazi jambo lolote jema, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Huwezi kuwaza jambo lolote jema kwa sababu utakuwa out of place. Out of place, yani huwezi kuchangamana nao. Kwa hiyo unasema niambie rafiki zako nikwambie tabia yako. Si unafahamu hiyo? Nitajie rafiki zako nikwambie tabia yako. Kwa sababu tabia walizo nazo rafiki zako lazima ndio tabia zako wewe. Kwa hiyo lazima uangalie rafiki zako ni wale wanaokurudisha nyuma au wale wanaokusukuma mbele zaidi kwenda kufanya mambo ya maendeleo, kufanya wewe uweze kuishi na badala ya kuwepo tu. Aina ya marafiki wenye mtizamo chanya kama ndio wanaokuzunguka, mtizamo hasi kama ndio wanaokuzunguka, basi umekwenda na maji. Utaendelea kuwepo kuwepo tu, na siku zitaisha, utamaliza safari yako, utakuwepo kuwepo tu mpaka unaondoka. Sikubali hivyo. Lakini shida ya nane kabisa ni kukosa shukrani kwa kile ulicho nacho. Hakuna mtu ambaye hana kabisa. Hakuna. Kila mtu anacho kiasi fulani ambacho anacho cha kuanzia. Sasa ukishukuru kwanza kile ulicho nacho cha kuanzia, alafu ndo uanze kupiga hatua kutafuta vingine. Sasa watu wengi unakuta hata kile alicho nacho, mimi hiki hawala. Mimi hiki ingekuwa kama kile kweli, hiki hapana. Shukuru kwanza kile ulicho nacho, alafu ndo upige hatua kukijazilizia. Wanasema mwenye talanta nyingi si anaongezea zaidi, mwenye kidogo hata ile ndogo ananyang'anywa. Kwa hiyo ukishukuru kile ulicho nacho kwanza, alafu uone namna gani unakwenda kukijazia.
Kwa namna hiyo utakwepa wewe kuwepo kuwepo, utaanza kuishi. Utaanza kuishi. Ndugu zangu, hizo ni sababu 8 zinazoweza kufanya watu wasiishi, wawepo wawepo tu. Je, wewe unapenda kuishi au unapenda kuwepo kuwepo tu? Sijui una miaka mingapi sasa? Kipindi chako chote umekuwa ukiishi au upo upo tu? Usikubali, anza sasa. Una uwezo wa kubadilisha maisha yako. Una uwezo wa kufanya uishi. Una uwezo wa kutengeneza maisha yenye msisimko. Maisha ambayo unafurahia kesho kukicha. Maisha ambayo unafurahia upige hatua fulani, uweze kupima hatua ile na useme asante, nimepiga hatua, sasa naongeza kitu kingine. Maisha yenye maana, maisha yenye msisimko. Na wewe ndiye mwamuzi. Wewe ndiye mwamuzi uishi maisha gani? Uishi maisha ya msisimko au uwepo uwepo tu? Unaishi au uwepo uwepo tu? Mwamuzi ni wewe. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Leo nimeona tuangalie tofauti ya kuwepo na kuishi. Kuwepo na kuishi, ili kukuwezesha wewe ambaye labda hukujua maana yake uweze kuona ni mambo gani unatakiwa kuyafanya ili uache sasa kuwepo kuwepo, uanze kuishi. Uanze kuishi yale ambayo ndiyo malengo, yale ambayo ndiyo dira, ndiyo ndoto, ndiyo matamanio yako ya kuwepo hapa duniani. Nikushukuru sana, naamini umefurahia kipindi chetu. Basi usiache kucomment ili tuweze kujifunza zaidi. Usiache kushare kwa wengine ambao pengine hakupata nafasi ya kukiangalia kipindi hiki kwa muda huu, lakini usiache kusubscribe kama hujawahi kusubscribe. Subscribe ili tuweze kujifunza zaidi, uweze kujua video nyingi zaidi na tuweze kutengeneza video nyingi zaidi zenye maudhui ya namna hii. Asante sana and bye for now.